Asante sana Bwana Spika kwa fursa hii. Nipende tu kupeana changizo zangu fupi kwa hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Seneta kutoka Nandi, Mheshimiwa Sen.Cherargei, na nimpongeze kwamba leo hii ameleta hoja muhimu sana katika bunge letu hili. Sio ile tabia yake Mheshimiwa Spika ya kubweka bweka tu, yeye huzungumzia mambo mengine ambayo saa zingine Mheshimiwa Spika, mambo ambayo Sen.Cherargei huzungumzia saa zingine Bwana Spika ni mambo ambayo
What is your point of order, Senator Fernandi?
Mheshimiwa Spika, nafahamiana ya kwamba Senator Chimera hii ni awamu yake ya kwanza. Hakuna kubweka katika bunge la Seneti, ni kuongea, kuwakilisha. Nafikiri Mheshimiwa Spika, kama Kiswahili imemchanganya kidogo, atumie Kimombo. Aniombe msamaha, aombe ridhaa na atoe katika Hansard la bunge la Seneti. Sitakubali Mheshimiwa Spika. Na awajibike. Mheshimiwa Spika, ni kweli ananiharibia jina. Bweka ni umbwa tu, si binadamu.
Now, Senator Chimera.
Bwana Spika, Mheshimiwa Cherargei hawezi nifunza Kiswahili Bwana Spika. Mimi nimetohoa tu Bwana Spika, na kama haelewi basi nitaweza kumfunza Kiswahili nje ya jumba hili. Lakini ilikuwa niseme tu kwamba sikuzungumzia kwa muktadha wa kuwa ndani ya jumba hili Bwana Spika, lakini yale mambo.
Senator Chimera, Senator Chimera, umezungumza ukasema kwamba leo Senator wa Nandi amezungumza jambo muhimu, si kama zile siku zingine ambazo anabweka bweka.
Naam Bwana Spika.
Inamaanisha kwamba zile siku zingine hazungumzi jambo la maana, amezungumza tu jambo la maana hivi leo, na hiyo si lugha mzuri ya bunge. Tafadhali toa maneno yale, ondoa maneno yale, na pia umuombe msamaha mwenzako na uendelee kuzungumza, umalize muda wako.
Asante Bwana Spika kwa mawazo hayo Bwana Spika. Bwana Spika, nichukue fursa hii niombe msamaha na nitoe maneno hayo, lakini tu nimkumbushe Mheshimiwa Cherargei kwamba kuna masuala mengine akiwa nje ya bunge hili hafai kuyazungumzia. Wazungu husema kwamba there are certain things that are beyond his pay grade, Bwana Spika. Anaelewa anazungumzia nini Bwana Spika. Bwana Spika, tukirudi kwa mada ya hoja hii Bwana Spika, ninachukua nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Cherargei. Bwana Spika, tunafahamu wananchi wengi hususan wananchi wangu kutoka kaunti ya Kwale, wao usafiri kwenda nchi za kigeni hususan za kiughaibuni Saudia, wakitafuta ajira Bwana Spika, ama kwenda kufanya kazi katika nchi zile. Na kama ilivyo hali halisi ya binadamu Bwana Spika, wao hupoteza maisha na inakuwa ngumu sana kuletwa nchini Kenya ama kaunti ya Kwale kuja kuzikwa Bwana Spika. Kwa hivyo nimeona kwamba hoja hii ambayo Mheshimiwa Seneta ameileta ni hoja muhimu sana, na ninajua watu wangu wengi usafiri, na wakati wanapofariki Bwana Spika, wao hukumbwa na changamoto nyingi sana kuleta mili ile nchini Kenya ili kuja kufanyiwa mazishi Bwana Spika. Na Bwana Spika, ninashangaa ni kwa nini mtu yani ateseke kutafuta ajira, apate ajira, kwa bahati mbaya aweze kufariki kule nchi za ng'ambo, na iwe shida na ngumu sana na vigumu zaidi kuleta mwili wake kuja kustiriwa nchini Kenya. Kwa hivyo mimi nampongeza sana kwa hoja hii, na nipatie kamati ile nafasi na niwaombe wakati wanafanya uchunguzi huu Bwana Spika, waweze kuhakikisha kwamba hii fedha ambayo imetangazwa hapa ya kwamba ambayo itaweza kuwasaidia miili ya watu wetu iletwe kwa haraka iwezekanavyo, iweze kushughulikiwa kwa haraka iwezekanavyo Bwana Spika, ili serikali yetu hii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto iweze kuwasaidia wale ambao wanapoteza maisha katika hali ya kutafuta kule nje. Asante Bwana Spika kwa hayo machache.
Senator Olekina.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'd like to make some brief comments.